Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CarryMastory. Tuko hapa na mwanadada CarryMastory ameweza kutia neno kuhusiana na kitu ambacho kakiandika Zuchu kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo basi tena. Yeye na Diamond Platnumz wameachana. Kila mmoja si yuko na maisha yake, kila mmoja si yuko na maisha yake. Zuchu anasema baada ya kudate na Diamond Platnumz kwa takriban muda wa miaka 3 sasa hivi wamefikia mwisho. Penzi lao halitoweza kuendelea tena kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Zuchu ameweza kuandika hayo kupitia akaunti yake Instagram kwamba after 3 years of dating me and Nasibu, anasema sote tumeamua kwa pamoja kuahirisha hili penzi. Anasema this was a mutual decision from both parties, kwamba ilikuwa ni makubaliano kutoka pande zote mbili. Anasema we do have, tuna upcoming project ambayo inakuja. Anasema don't be surprised when it is released, kwamba pale ambapo itatolewa basi msishtuke jamani. Wishing Simba the absolute best, lakini pia asking my good people gang for your endless positive support. Anasema kwamba as my main focus now is healing and my career. Anasema you are sincere Zuchu. So baada ya Zuchu kuwa ameandika hivyo, CarryMastory amekuja pia kutia neno hapa kwenye page yake ya Instagram, ameposti taarifa na kusema baada ya kusubiri ndoa muda mrefu sana. CarryMastory anasema baada ya kuisubiri ndoa kwa muda mrefu sana, Zuchu ameamua kuvunja penzi. Akacheka sana CarryMastory. Baada ya kuisubiri ndoa kwa muda mrefu mno, Zuchu amechoka, ameamua kulivunja penzi. CarryMastory akacheka sana kwa sababu kwamba hivi mnawezaje kuachana jamani na mkaendelea kuwa na ukaribu? Mnawezaje kuachana jamani na mkaendelea kuwa na ukaribu? Yakaja akasema kiki za design hii awaachie kina Jay Melody, ashakuwa mkubwa huyo, ni Cox dawa yao. Yakaja akasema kweli kabisa, hata Jay Melody hatumii kiki na nyimbo zinaenda mjini. Kwa sababu kwamba hawa hawaendi kuona kwamba hawa hawapendi kuona wengine wana kiki mjini. Anasema waacheni basi Hemedi na Lulu wamalizie kiki yao kwanza jamani. Kwa sababu kwamba ya Hemedi na Lulu imeanza yao wala hawasikiki. Kwamba ya Hemedi na Lulu imeanza yao wala hawasikiki. Kwa sababu kwamba kilichomshinda Zari wewe ukitafune uweze. Yakaja akasema kwamba ndo nawaulizaga jamani. Yakasema kwamba kwa hiyo Zari ni nani? Kwa sababu kwamba haya maneno sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Tusiojua kidhungu hapo kasema nini Zuchu? Kwani maana wasanii kwamba tusiojua kizungu hapo kasema nini Zuchu, kwani mara wasanii wa Bongo Kiingereza kingi utadhani wao ndo wadhungu. Haya, mtuambie kasema nini? Kwa sababu kwamba wameachana na Diamond kimahusiano ya kimapenzi, ila watabaki kuwa pamoja kikazi. Yasa kwamba okay, itawezekana kweli au watakwichikwichi kwamba au hata kwichikwichi wataorganize kwenye kazi zao, maana nayo hiyo kazi samahani lakini kwa maswali mengi boss. Kwa hiyo watakuwa wanamegana kisera sometimes au? Yakaja akasema nawaza sana hapo boss, siku moja moja wakiwa na vibe si wanapeana tu kama pongezi katika kazi, bado nawaza pia. Kwa sababu kwamba wataachana siku Zuchu akitoka WCB, ila kwa haya maneno tu sio mapya jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kwa sababu kwamba WCB atoki sio rahisi, kuna mkataba pale. Kwa sababu kwamba kama ni wimbo watoe tu, maana tushawazoea na bongo movie zao. Na huyu akaja akasema hizi barua zao tushazizoea. Maneno haya sio mageni hapa jijini Insta. Haya maneno sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini. Michezo hiyo Kwamba hiyo ni michezo tu, ila nimelia sana kuvunjika penzi lao. Ifike pahala Zuchu atukome, cause kila wakikosana analeta muhadhara, kwamba analeta muhadhara, then wakikaa wiki vinyimbo vya kutakana kusameheana, kwamba then ukikaa wiki vinyimbo vya kutakana kusameheana, bwana wao waendelee tu kudinyana na kutokuoana. Anasema sio sifa, anasema wasitusumbue, tusharuhusu liwalo na liwe. Yakaja akasema pia kwamba kwani yeye Simba la Masimba anasemaje? Kwa sababu kwamba mimi nasikia wimbo wa Whozu mbwa amevumiliwa. Huyu akaja akasema pia kwamba maandishi haya sio mageni mjini. Kwa sababu kwamba kijinga haka kabinti kila siku kenyewe ndio kana posti alafu kanaendelea kuliwa. Huyu akaja akasema
Wakati wanaanza walitushirikisha kwani? Wakati wanaanza walitushirikisha kwani? Huyu akaja akasema ila wasanii. Kwa sababu kwamba unashauriwa kutumia virutubisho kuimarisha na kuondoa maumivu ya joint, okay? Kwa sababu kwamba hizo ni kiki tu. Huyu akaja akasema maneno hayo sio mageni hapa jijini. Huyu akaja akasema kwamba labda kwa wageni labda wageni jijini. Huyu akaja akasema tangazo hili sio jipya hapa mjini. Huyu akaja akasema kwamba hili limeniliza sana. By the way ni kiredio huyo. Kwa sababu kwamba ukute ni nyimbo mpya inakuja. Kwa sababu kwamba maneno hayo sio mageni jijini. Kwa sababu kwamba sema we jamaa bwana, unapoa pazuri sana kiredio. Kwa sababu kwamba tukumbuke uliomba nyimbo mpya, maana hata wewe ni msaliti, utakuwa unajua kinachoendelea. Kwa sababu kwamba Zuchu anamwacha Diamond Platnumz kwa mwaka mara tatu, sema akienda ofisini tu wana baritaziriana tena. So yanaisha.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.